Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana AYO TV once again. Mimi naitwa Vido Vidox na leo tunashare na wewe exclusive interview kutoka kwa miongoni mwa wachezaji, ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri pia kwenye career yake ya soka, na leo tunapiga naye story. Uliona kwenye mitandao alitutizia kwamba inakuja ile KABWILI Sportwear ile, afu baadaye tukaona kama imeahirishwa, imekuwaje na mengine mengi. Utapata nafasi pia kumfahamu vizuri KABWILI kwa nafasi hii ambayo tunakupatia AYO TV ENT. Ni mtu wa sport lakini ameingia kwenye headlines na ndio maana unamuona amechill na sisi hapa kwenye Red Wall. Karibu sana mzee, uko poa
Asante sana. Namshukuru Mungu kiukweli.
kabisa? Kwa nini unapenda sana ngoma za nje kuliko za kibongo?
Mi napenda sana mziki mzuri. So mziki mzuri sio kama namaanisha Tanzania si fani wa mtu, no. Na fani ya mtu na nampenda mtu, lakini nimebase sana Nigeria. Napenda sana mziki wa Kinigeria, kwa hiyo yani nimevutiwa nao. Kwa hiyo Tanzania kuna miziki pia navutiwa nayo na wasanii wanafanya vizuri, ukiangalia kama Alikiba, Harmonize na Diamond, kwa hiyo lazima tuwape support.
Unawakubali sana.
Yeah.
Safi sana. Ngoma gani ya Alikiba ilikukoshaga sana mpaka ukasema mimi huyu jamaa kwanzia leo nakuwa shabiki yake?
Nyimbo ambayo nimeipenda zaidi hasa kwenye albamu ile ambayo ameimba Utu na ya Dunia, nyimbo ambazo nazipenda sana kwenye nyimbo zake zote, na My Everything, sijui Everything, nazipenda sana.
Ne. Ne. Uto. Okay. Nice. Na kwa upande wa Diamond?
Diamond napenda ile Nikilala Salama. Napenda Nikilala Salama, napenda ile ameimba na Zuchu. Alafu kuna nyimbo imetoka kama nyimbo fulani vile ya kiuniuni, lakini sikuwahi kumuona akiitoa, ambaye ameimba na Mr. Flavour.
Okay.
Yeah.
Safi. Watu wanamuona KABWILI kama goalkeeper. Chimbuko la KABWILI ni wapi?
Yes.
KABWILI asili yake amezaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo, na babangu mimi alikuwa ni mwanajeshi, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi alishafariki.
Mariam. Okay, pole sana.
Na
Okay, alifariki mwaka gani?
alifariki 2005.
Kwa umecheza cheza kwenye kota sana mle.
Yeah, nimecheza kwenye kota ukuaji wangu wote mimi ni, yani leo hii hata familia yangu karibia kizazi chote ni wanajeshi.
Kama.
Sema mimi sikuvutiwa huko. Mimi nilivutiwa sana, nilibase sana kwenye mpira. Na familia yangu ilikuwa ikiniconvince sana kuingia jeshi, lakini nilikiamini ndoto zangu zilikuwa ni mpira.
Okay.
Kwa hiyo nitapitia vile ambavyo nilivyokuwa nikiamini mimi.
Mko wangapi nyumbani?
Si tuko wanne.
Baba na mama.
Kwa baba tuko wanne na kwa mama pia tuko wanne.
Okay.
Ya, kwa mama ni mtoto wa pili na kakaangu, alafu nafuata mimi, alafuata mdogo wangu wa kiume, alafu wa mwisho ni wa kike. Na kwa baba mimi ni mtoto wa mwisho.
Okay.
Anaanza wa kiume, anafuata wa kike, anafuata wa kike, alafu nafuata mimi wa kiume.
Hao wengine wote wamechagua kwenda jeshini.
Hao wengine wote ni wanajeshi.
Do.
Kasoro sister yangu ana degree, naye pia ni mwandishi wa habari, alishafanyaga kazi Kiss FM kipindi cha taarabu nini. Ya, kwa hiyo yeye alibase naye kwenye mambo ya uandishi wa habari. Lakini mimi ndo kidogo sio mwanajeshi.
Ulivyokuwa unacheza soka nyumbani walikuwa wanakuchukuliaje? Sisi tunaenda kwenye kazi za kiheshima bana. Unacheza mpira vipi bana dogo? Njoo huku.
Hapana. Uzuri mimi babangu kwanza alikuwa kocha.
Okay.
Alikuwa kocha kwenye timu ya jeshi ya Lugalo mule ndani. Kikosi chake kilikuwa 501. So mimi nahisi kama nimefuata nyendo zake, kwa sababu hata ilikuwa ikicheza Simba na Yanga ananichukua naenda naye uwanjani. Yaani inakuwa sikukuu kwetu. Yaani utake usitake lazima tutaenda uwanjani. Yeah, kwa hiyo mimi naamini nimefuata njia za baba, kwa sababu baba alikuwa ni mwanamichezo, kwa hiyo nilifuata huko.
Na okay, na yeye alikuona ukianza kucheza mpira.
Aliniona mimi nilikuwa mchezaji wa ndani, sema yeye ndo alinibadilisha nikawa golikipa, kwa sababu nilikuwa pia na mimi mwenyewe nilikuwa navutiwa na Juma Kaseja kipindi cha zamani sana ise, kwa sababu nilikuwa nikienda kuangalia nilikuwa nikigombana naye tukiangalia mechi, wewe unampenda Kaseja, Kaseja kipindi hicho yuko Simba. Nikamwambia nampenda sana, ananiambia wewe shabikia Yanga. Kwa hiyo baada hapo nikawa ninashabikia Yanga, lakini nilikuwa na mapenzi na mchezaji wa Simba.
Okay. Na hiyo ni kwa sababu ya baba. Baba kwa sababu alikuwa ni Yanga.
Na alikuwa akisema, yani akisema yeye ndo kashamaliza, utafanyaje? Huwezi kubishana na baba hata siku moja. Kwa hiyo baba alikuwa akisema bwana, leo hii amri ndani Kama amefungwa,
Mm.
basi yeye kama ni chakula muende mkale nje, mumpishe sebleni kabisa. Kwa hiyo ilikuwa yani tunapishana yani.
Kijeshi zaidi, eh?
Alikuwa na amri ya kijeshi, maana ilikuwa hata nyumbani tucheze michezo yote huko, tukazurule, tukafanyaje, lakini saa 1 wote mmeshakuwa ndani.
Mm. Mm.
Haijalishi una umri gani, una umri gani, wote saa 1 ndani. Saa 4 kulala. Yaani haitakiwi nini wala ni saa 4 kulala au kae chumbani kwako, fanye chochote unachojua chumbani kwako, lakini uwe tayari ushaingia ndani. Ukiwa nje basi uwe nje. Kesho ukirudi utajibu maswali ulikuwepo wapi. Yaani ilikuwa ni issue kweli yani.
Okay. Kwa namna nyingine baba alikuwa na mchango mkubwa pia kwenye safari yako ya mpira.
Sana kiukweli, nisiongope yani sana.
Mm.
Babangu alikuwa ni mchango mkubwa sana, na si baba tu.
Mm.
Sababu mimi babangu alipofariki nililelewa na babangu mdogo, naye pia nimemzika mwaka jana.
Pole.
Ya, nimemzika mwaka jana mwezi wa 7.
Mm.
Naye alikuwa ni mchango mkubwa sana kwa sababu alikuwa ni mtu kama anakununulia kiatu cha mpira, ujue naye amekupa support ya maisha yako kwenye safari yako ya mpira.
Exactly.
Kwa hiyo ukweli Mungu azilaze mali za marehemu wote, wapumzike salama ambao wamenisupport mimi mpaka leo hii naonekana KABWILI kwa watu.
Sure. Mm. Yes. Rest in peace kwao. Kwenye swala la mzee alikuacha kwenye hatua gani ya kucheza? Yaani mzee alikuacha umeshaanza kucheza, umeingia kwenye Mm.
Hapana. Babangu mimi hajafaidi chochote kwenye kari yangu ya mpira.
Mm. Mm.
Hakuna chochote ambacho naweza nikakielezea, yani baba ambacho amekipata kutoka kwenye mikono yangu.
Mm.
Zaidi tu baba mimi ameniacha nikiwa mdogo sana. Yani nikiwa mdogo ambaye hata sijui kama nitacheza mpira huko mbeleni.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Level ya elimu ikoje?
Elimu yangu ni ya kawaida sana, lakini ni mjanja.
Mm. Mjanja mjanja, unajua vitu vingi.
Ya, ni mjanja. Najua vitu vingi, lakini elimu yangu mimi ni ya form 2. Huo ndio ukweli, ya form 2.
Okay. Na kwa nini uliamua kufikia form 2? Au ni mpira huu?
Huu yani nilikuwa nikilazimishwa sana kusoma, lakini nilikuwa nikikataa.
Mm.
Yani hata shule nilikuwa nikienda,
Mm. Uelewi.
yani mimi nikipewa hela shule, gari la kwenda shule, maana mimi nimesoma Makongo. Kwa hiyo ile nikiambiwa nenda shule, basi ile Makongo mimi naenda posta.
Eh.
Lakini nakaa Lugalo hapo. Nakaa Lugalo, yani Lugalo na Makongo sio mbali, ni kutembea tu. Basi mimi nachukua gari, napanda, naenda posta, naenda kutembea feri kule, narudi ndio nishamaliza masomo hapo.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku nikaona wazazi wangu wanapoteza ada tu, ni bora niwaambie ukweli, kwa sababu nilikuwa nalelewa na babangu mdogo.
Mm.
Nikaweza kumwambia mimi bwana napenda mpira.
Mm.
Baada ya hapo tukawa tunabishana bishana, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu akawa nimuelewa.
Mm.
Na hapo ndo nikaanza kucheza mpira ule ambao kweli yani wa serious ili kuweza kutoka kimaisha.
Mm. Okay, safi, ulisimamia kwenye ndoto yako kwa kile unachokiamini.
Yeah.
Hakutokea hata kukuambia kwamba kwa nini usivumilie tu na shule kidogo huku unaendelea kufanya mpira, at least umalize.
Wapo sababu upande wa babangu mdogo alikuwa na mtoto wa kiume, alikuwa na elimu, yani ana elimu sasa hivi ni polisi pia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilishindwa kwa kweli, nilishindwa sababu ilikuwa ni hisia zangu pia, nataka niwe kama yule Kaseja ambaye namuona navutiwa naye. Kwa hiyo kwangu mimi aise niliona kama ni kitu ambacho yani mtu kama anataka kunipotezea muda tu, ni bora niendelee kuwa huku huku kwenye upande ambao nakiamini mimi nitatoka kwenye safari yangu ya maisha.
Okay. Mpira sasa, natamani nije nipate ile alichokuwa nakwambia baba, wewe bana unatakiwa uwe Yanga, ushabikie Yanga. Ulianza kujenga mapenzi ya Yanga rasmi lini sasa? Au ndo toka baba alivyoanza kukuzoesha vile, licha ya kwamba ulikuwa unampenda Kaseja, lakini kwa sababu baba kashasema ndo ikawa kwenye damu.
Mimi nilikuwa namsikiza sana babangu sababu alikuwa ananipenda.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui hata Simba na Yanga sizijui hizo, nimekuja kuzijua pale baba alipokuwa akinipeleka uwanjani.
Mm.
Ya, alikuwa akinipeleka uwanjani. Sasa mimi nilikuwa nampenda Kaseja, nilikuwa navutiwa naye sana.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tukifika uwanjani,
Ulikuwa unampenda Kaseja kama Kaseja au hata na timu yake?
Kaseja ama Kaseja, yani nilikuwa navutiwa naye.
Mm. Mm.
Basi kwa ikifika uwanjani baba ananiambia, umemuona rafiki yako yule? Nikamwambia nimemwona, kwa sababu Kaseja alikuwa anakuja kufanya mazoezi Lugalo.
Mm.
Nilikuwa nikimuona Tanganyika Packers, nilikuwa nikimuona live, kwa hiyo nilikuwa nikivutiwa naye sana.
Mm. Mm.
Basi baba akiwa akinibadilisha, achana naye, yeye anacheza Simba, wewe bora uhamie Yanga tu.
Mm.
Nikamwambia mimi sasa sishabiki Simba, lakini mimi nampenda Kaseja. Alikuwa apendezi nayo. Picha ya kwanza kaninunuliaga jezi ya watoto ya Yanga.
Mm. Mhm, ya Yanga. Ah.
Nikaiandikaga Kaseja.
Uh-huh.
Niliandika hiyo jezi Kaseja.
Eh.
Kaenda kaenda akanambia, sasa tuone sasa.
Ghafla akakuja akalikuta nimeandika ile jezi Kaseja. Baada ya kuikuta ile jezi nimeandika Kaseja, akaniambia mwanangu Simba. Yaani siwezi kukulazimisha, nikamwambia hapana baba, mimi sio Simba wala sio Yanga, ila mimi nampenda Kaseja. Kwa hiyo kila siku zikawa zikienda zikienda, nikawa lazima nimlazimishe babangu naye afurahi. Kwa hiyo ilikuwa nikikaa namhadisia mambo ya Yanga, ikaenda ikaenda, basi nikaja nikawa navutiwa na mchezaji mmoja wa zamani sana, alikuwa anaitwa Lunyamila. Nilibahatika kumuona kama mara moja tu. Nilibahatika kumuona kama mara moja live, lakini basi baada hapo ndio nikawa naipenda Yanga. Naipenda Yanga, basi nikamwambiaga baba utotoni mwangu, nikamwambia nitakuja kucheza tu. Ila ukinisimamia vizuri nitakuja kucheza Yanga. Kweli ikaja ikawa ni ndoto ambayo ilitimia kwenye maisha yangu.
Da, safi sana, hongera sana. Una historia nzuri ya kuambia watu vijana wengi ambao wanakutazama na hawajui pale ulipopitia.
Asante sana.
Changamoto na kuanza kwenye mpira, namna ambavyo ulivyokuwa unajitafuta. Umecheza cha mchanga wewe, unakiita cha mdimu kile.
Mimi nimecheza hadi wanaita nini sodo. Sodo sijui unaijua, ya mpira wa makaratasi.
Makaratasi ule.
Nimecheza Mwananyamala, uwanja mmoja unaitwa Vegas. Kipindi hapo na kwa katikati kitu juzi juzi tu hapa. Kipindi niko nacheza Yanga B. Maana nilibahatika kucheza Yanga B. Nilicheza mpira wa sodo, lakini kocha wetu alikuwa anaitwa Salvatore Edward. Kipindi hicho alikuwa anasikia wachezaji wake wanacheza sodo. Maana alikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mandanda, anacheza Mbeya City kwa sasa, na Simon Mnene na mimi. Wao ndio walikuwa wananichukuaga wananipeleka huko kwenye ndondo. Kwa hiyo wao wakahisi huyu mtoto wa kishua, sababu mimi walikuwa wengi wananiita mtoto wa kishua. Mtoto wa kishua huyu hawezi huyu kucheza mpira kama ule. Kwa hiyo walikuwa wakinichukua, basi tukaenda paka timu ikachukuaga finali, tukachukuaga, ilikuwa mshindi anachukua mchele na kuku. Tukashinda, nikawapa ule mchele na kuku, baadaye tukapanga siku watu wakachinja tukala. Hivyo kwa hiyo nishacheza mpira huo.
Safi.
Nishacheza mpira huo.
Safi. Na kuanza kuwa professional player ilikuchukua muda gani sasa pale?
Mimi nilivyoingia tu Yanga nilikuwa ni mchezaji wa tofauti. Ilifikia hadi hatua wachezaji wenzangu wananiambia mimi ni bisho. Lakini nilikuwa nikipenda pia, nilikuwa nikifuatilia wachezaji jinsi wanavyoishi wa mbele na baadhi ya Watanzania ambao unaona kabisa huyu ana future nzuri sasa na baadaye pia atakuwa nani. Kwa hiyo nilikuwa nikipenda yani kujenga brand yangu kwanza. Yaani mtu akimsikia Kabwili amsikie tu kwenye TV, lakini akija kumuona amuone ni mtu tofauti ambaye anavyomfikiria. Nilijaribu kwanza pia kujichanganya na watu, ya kujichanganya na jamii, kwa sababu of course kuna maisha baada ya mpira. Utahitaji support ya jamii. Unaipata vipi? Lazima ujichanganye, kuna time ukipata lazima ujichanganye, ufanye nao mazoezi, ucheke nao, lakini unajua mipaka yako iko sehemu fulani, yani hii mipaka mtu asizidi. Ya, hivyo.
Kwa anayekutazama na ajui connection ya kuingia Yanga ilitoka wapi?
Ilitoka nikiwa Serengeti. Na baada ya Serengeti Kabwili kacheza Azam. Nimecheza Azam team B. Ya, nimecheza team B.
Pale ulikuwa wa moto hivi?
Sio sana hapo, bado hata timu ya taifa sijacheza, lakini nilicheza team B ya Azam. Nimecheza team B ya Azam. Baada ya kuondoshwa team B ya Azam kwa sababu nilionekana na umbo dogo sana. Na nimecheza na huyu Metacha Mnata. Ya, alikuwa yeye ndio kipa namba 1, mimi nilikuwa kipa namba 3. Kipa namba 2 alikuwa anaitwa Kauju. Sasa hivi anacheza EF. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye kwanza nacheza sehemu lakini sipati nafasi, lakini ikatokea sasa kocha akawa hanielewi. Unajua kila kocha anakuja na mfumo wake.
No, no.
Ya kwenye team B pia walikuwa wanabadilisha makocha wakai muda mrefu. Basi mimi nikaondoka kwa kuondoshwa, yani niliondoshwa Azam B. Baada ya kuondoshwa Azam B nilikutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Chambo. Pia nikakutana na kocha mmoja anaitwa John Mashaka, sasa hivi ni kit manager wa timu ya taifa. Ya, wao ndo waliweza kunisupport. Wakanipeleka national team ya Serengeti. Kipindi hicho ndo alikuwa hapo katika hatua za mchujo mchujo za mwisho, lakini bahati nzuri, yani kama bahati, kulikuwa wanatafuta goalkeeping. Kwa hiyo nafasi ile nikaiona kwangu ni nzuri pia. Kwa hiyo nikapewa nafasi ya kuweza kuonyesha. Siku hiyo kulikuwa na mechi, niliingia mchana, nikala pale camp yao ya Serengeti, ilikuwa TFF pale pale.
Baada ya kumaliza chakula jioni kukawa na mechi ya kirafiki. Hapo ndo nilipoanza kuonekana kama mimi KABWILI. Kimposen alivutiwa na mimi, kocha wa timu ya taifa kipindi hicho. Yeah. Akavutiwa na mimi, akanambia huyu tunamhitaji aingie kempo. Kwa hiyo nikabidi nirudi nyumbani, nikachukua vitu nikarudi, nikaingia. Baada ya hapo nikasema siwezi kurudi nyuma kwa sababu tayari nishaanza safari. Yeah.
Do, hongera sana.
Na mechi yangu ya kwanza ilikuwa na Mafarao Misri, ambayo ilikuwa taifa, tukashinda 1-0 na goli alifunga Imo Mkoko. Na mechi ya pili wiki hiyo hiyo tukacheza tena nao, ikawa Chamanzi, tukawafunga tena, ilikuwa 3-1. Baada ya hapo KABWILI sasa akaingia kwenye tasnia ya soka rasmi, yani watu wakimfahamu KABWILI, KABWILI. Na hapo ndo historia yangu ya maisha ikaanza sasa.
Okay. Kwenye ile mechi ya kwanza najua ulikutana na wachezaji wakubwa mle ambao tayari wameshacheza kwenye ligi kubwa kutoka Misri. Zile pige nipige vipi? Zilikuwa zinakutia?
Ukweli nilikuwa ni muoga nikiwa nacheza na mzungu. Sijawahi kucheza na mzungu yani. Kwa hiyo asilimia kubwa wa Misri ni Waarabu. Kwa hiyo Waarabu ni kama mzungu, alafu ni walikuwa ni watu ambao akili sema mimi nimepitia katika yani nimepitia changamoto nyingi sana ambazo nilikuwa sio muoga sababu nimecheza dindondo huko. Kwa hiyo nilikuwa ni kitu ambacho yani siwezi kuhofia kitu chochote. Yani nilikuwa tu lazima nipambane ili niweze kutimiza zile ndoto zangu ambazo nikiamini nitaweza kufikia na kuweza kusaidia familia yangu kwa kipindi hicho. Nashukuru Mungu, KABWILI sikutoka tena kwenye ile nafasi ya namba 1 kwenye Serengeti Boys. Mpaka inavunjwa Serengeti Boys, mimi ndo kipa namba 1. Na nimecheza michezo mingi sana, karibia yote ya Serengeti Boys. Yeah. Nilikuwa pia nimefungua biashara nyingine ambayo ya duka saluni ya kike, ambayo hiyo saluni ya kike inaitwa Esha Buheti.
Esha huyu mpishi?
Yeah, Esha huyu.
Mwigizaji huyu.
Yeah.
Kwa nini Esha Buheti sasa?
Ni kwa sababu pia ni kwanza ni dada yangu kipenzi. Yeah, dada yangu kipenzi hapo pia ni mshauri wangu. Na muona kama ni mama yangu kwa sababu ni mwanamke ambaye mwenye watoto. Kwa hiyo najisikia faraja sana nikiwa naye. Pia nikiwa na matatizo pia ni mtu ambaye namueleza matatizo yangu. Na sio matatizo watoto, hata kwenye furaha basi nahitaji kuwa naye kwenye furaha pia. Lakini nikiamini ni mtu sahihi kwa wakati.
Okay. Na yeye ameridhia kutumia jina lake.
Yaani kuridhia jina lake nitumie? Bila shaka. Na hana tatizo na mimi, na mimi sina tatizo na yeye. Ni mtu ambaye kwanza tunasapotiana.
Anafaidika, lakini maana watu wakijua ni Esha wanakimbilia twende kwa Esha.
Kiukweli naweza nikasema ni mtu mwenye roho. Unajua yeye ni star. Pia yeye ni brand kubwa. Mimi ni brand ambayo ndo kwanza inaanza. Yeye ni brand kubwa. Yaani yeye anaweza kapita hapa watu wakamjua kuliko mimi. Kuna watu wengine mimi hawanifahamu. Lakini ni mchango mkubwa tu kanipa ule. Kwa hiyo simlipi chochote, zaidi tu natumia jina lake na kunipa support kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mtu kwangu mimi naona ni mtu sahihi. Kiukweli haitoleta maana. Yaani KABWILI alafu saluni ya kike. Kwangu nahisi kama haitoleta maana.
Au hata kuitafutia jina jingine tofauti na Esha.
Haitoleta mvuto pia. Unajua wabongo au nimalizishe Watanzania wengi wanapenda kuona mtu fulani kafanya kitu fulani. Na sio mtu fulani atafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni naamini, sio nimejaribu, nawekeza kufanya hicho kitu.
Okay, safi.
Mpaka nimewaza hicho kitu najua nitafaidika nacho. Kama sio sasa basi hata baadaye kupitia hicho kitu nilichokiweka kwa sasa.
Saluni iko maeneo gani?
Iko Tabata Bima, karibu na duka langu la Sportwear.
Duka lilikuwa lizinduliwe bana kwa uzito na waandishi pia wapate nafasi ya kusikia maneno mawili matatu kwako.
Yes.
Ilikuwaje?
Yes, ilitokea tu kwa sababu alikuwa yuko safari. Kwa sababu Esha ni balozi, kuna hoteli moja iko wapi huku mkoa na ya sijui Tanga, ya nikiamini Tanga.
Tanga huko.
Alikuwa ameenda kumalizia likizo, kwa hiyo alikuwa amepewa ofa ya kwenda kuenjoy na familia yake. Huwezi kumpangia kwa sababu wewe ni mimi ndo nina shida. Na hiyo niliweka siku maalum ya kuongea na waandishi wa habari ili waweze kujua KABWILI ni nani, KABWILI imekuwaje leo hii ana biashara nyingine tena. Ya, lakini bahati mbaya Alikuwa yuko kwenye safari. Kwa hiyo tukasema tutaipanga siku ambayo itakuwa ni siku nzuri tu, pia tutakula na kusherehekea pia na waandishi wa habari.
Kwa wajiandae tu, hilo tukio lipo.
Yeah.
Siku ya birthday yako uliposti ujumbe fulani hivi ukasema ya kwamba uliandika hivi, yaani uliposti kwenye birthday yako na kusema kwamba unatamani uwafuate wazazi wako. Na tunafahamu kwamba kama baba umetueleza hayuko duniani.
Yes.
Ilitokea nini ukaandika vile unatamani wafuate wazazi? Yani kwa nini unatamani kwenda kule ambako hapo ambapo tunajua sio duniani tena?
Kwanza mimi ni mtu ambaye yani si enjoy mafanikio yangu hata kidogo. Nikimaanisha watu ambao wamenilea siko nao kwa sasa. Alafu nikijiona ni mtu ambaye natumia labda napata pesa, leo naendesha gari, alafu nikitamani kipindi hichi ningekuwa labda na baba pia namuendesha, ningekuwa na baba namlisha keki, ningekuwa na baba naenda naye sehemu kuenjoy naye. Alafu sijapata nafasi hiyo. Ni kitu ambacho ikifika siku zao ambazo wamekufa wao, ikifika siku ambayo mimi nimezaliwa, au hata nikiwaga na shida, nakuwa nikiwawaza sana, yani nakuwa siko sawa kiakili kiukweli. Yani nakuwa naona ni bora niende nikapumzike, ili na nikiamini nao niwaone, inakuwa kama imefika ndo muda na wakati wa kuwa nao kwa kipindi hicho.
Ndio kutamani kufa kabisa, maana kwenda kuwaona ni kifo hapo ujue. Hamna njia nyingine.
Si binadamu tunakufa. Ya, tunakufa, lakini unakufa kwa sababu. Haufi tu, utasikia mgonjwa. Sio wenyewe ndo tumesababisha, sio? Kwa hiyo inafikia time unaona tu yani bora nikapumzike kiukweli. Sababu wangekuwa wazazi wangu kwa kipindi hichi, haya singetokea. Wangekuwa wazazi wangu kwa kipindi hichi, basi isingekuwa hichi kitu ambacho nakiona kwa sasa.
Okay. Iliwahi kutokea ukatamani hata kujaribu? Yaani ile kutamani au kuwaza kujaribu kujiua, kunywa sumu, kujinyonga maybe.
Mara nyingi nadhani hata wewe mwenyewe tukikutana, mara nyingi unaniona ni mtu ambaye natembea sana mara nyingi na watu. Leo tu imetokea kwa sababu niko peke yangu. Lakini mimi muda wote KABWILI lazima awe na watu pembeni. Na mawazo mengi tu yananikuwa yananiweka kwenye kichwa changu ambacho mengine sio mazuri. Yeah, lakini sijui ni kwa sababu gani hao wazazi wangu tayari washafikia hatua wananihitaji. Kwa hiyo napitia kuna changamoto napitia, ili ikitokea hiyo changamoto ikiisha, basi itakuwa ndio time ya kwenda kuwaona wazazi wangu nikiamini hicho kitu.
Okay. Kwa upande wa mama vipi lakini mama kupata nafasi ya kukaa naye mama?
Unajua mimi sijalelewa na mama. Mimi nimelelewa no, mama yangu mzazi mimi sijalelewa naye.
Mama alikuwa ameshafariki pia.
Mimi nimelelewa na baba mzazi na mama wa kambo. Tangu nimezaliwa mwaka mmoja ule nimepelekwa kwa baba mzazi na mama wa kambo mpaka wanakufa. Yaani mimi sijapata yale malezi ya mama. Zaidi mama yangu mimi moja kukutana naye ukubwani. Kwa hiyo pia hata wao nilikuwa nikiamini ndo wazazi wangu. Yaani nikiamini yule ndo alikuwa mama yangu mzazi, lakini alikuwa akiniambia mama yako yuko hai, yuko sehemu fulani. Hata nikifa mama yako ni mtu fulani. Kwa hiyo lakini inaniuma, ni kiukweli inaniumaga sana.
Pole. Mama lakini anakuona unacheza mpira kama hivi.
Nashukuru Mungu mama yangu ni mtu ambaye ananijulia hali muda wote. Hata anapokuja huku nimemwambia mama naenda sehemu fulani. Naongea naye. Na pia nilikuwa nikimaliza ada ya wadogo zangu shule ili waweze kwenda wawili hao. Nashukuru Mungu pia. Mungu alhamdulillah kanijalia hicho kitu.
Kweli tunashukuru Mungu pia kwa hilo hapo. Unatamani kuiona Yanga, yani unaamini kwamba Yanga inaweza ikachukua ubingwa msimu huu? Una imani hiyo kwa hatua iliyopo sasa hivi na mpira unaoendelea kuchezwa?
Mimi naamini kwanza sisi tuna kikosi bora zaidi. Na ndio maana tuko juu kabisa kwenye namba 1. Ligi ni ngumu kwa msimu huu. Hatubezi Timu fulani itakuwa bingwa tu, lakini ninahitaji tufanye kazi ili tuwe mabingwa. Kwa hiyo nina imani 100% Yanga itakuwa mabingwa msimu huu kwa sababu ina wachezaji bora na wachezaji ambao wanacheza national team kwenye mataifa yao.
Umemwona Chama, umesikiza taarifa kwamba karudi Simba?
Yeah, nimemuona, nimeona jana posti watu wakiwa wameposti. Pia ni kitu kizuri. Ya, ni kitu chenye heshima pia kwa sababu karudi kwenye timu, kwenye klabu yake ya zamani. Heshima pia umeipa klabu yako. Kwa hiyo mpira ni maisha. Yeye kaona akirudi Simba pia ni sahihi. Pia na alikuwa na uwezo wa kufanya biashara kwa klabu nyingine, lakini akiamini Simba ilikuwa ni chaguo lake la kwanza kwake yeye. Kwa sababu huwezi kumuongelea mtu. Yeah.
Kipindi cha nyuma kabla hajaondoka Simba, uliwahi kubahatika yeye uko kwenye kikosi cha Yanga naye akawa kwenye kikosi, akawa Simba mkacheza? Uliwahi kutokea? Mshakutana kwenye mechi yote wewe na yeye?
Tushakutana Simba na Yanga. Na isitoshe mimi Chama ni rafiki yangu pia, naongea naye, na chat naye. Ni mshikaji wangu pia.